Tunashukuru Mungu. Kwanza kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusafiri salama na kufika salama katika jiji la Mwanza. Hali ya hewa jua, hakuna mvua kutoka tumefika. Tumekuja na kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kesho. Kikubwa tunasema ligi ni ngumu na tunaheshimu Pamba, wametoka kupata matokeo mchezo mgumu uliopita, na sisi tumetoka kuambulia pointi moja. Kwa hiyo safari zetu ndefu toka Arusha, Kigoma mpaka leo tunakuja Mwanza ni maandalizi yote ya kuelekea katika mchezo wetu huu ambao unakuja. Vijana wako tayari, tumeshafanya logistics zinazotakiwa na kama unavyojua kwamba kikubwa mchezo wa kesho tunauendea kwa kucheza mechi ambayo itakwenda kimbinu zaidi. Bimaana kwamba wachezaji wangu nitawataka sana wawe makini na wa concentrate katika kiwanja ili kuweza kurahisisha mchezo, tusipate vikwazo vingine ambavyo havitakuwa ndani ya mchezo wa mpira wa miguu ambao uwanjani. Kwa hiyo kikubwa sana nataka mawazo waelekeze katika uwanja kucheza na kuangalia lengo letu na dhumuni tulilotufanya tufike hapa ni nini. Kwa hiyo kimaandalizi tunakwenda vizuri kuelekea mchezo wa kesho.
Okay. Asante sana. Maswali matatu kwa kocha Mwambusi.
Sawa coach, mnakwenda kucheza mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Ukitazama msimamo ulivyo hasa kuanzia nafasi ya sita mpaka nafasi za chini, alama zina tofautiana kidogo sana. Mpo nafasi ya sita, lakini kama mnapoteza mchezo kesho, tafsiri yake ni kwamba Pamba iliyoko nafasi ya 12 inaweza kuwafikia kwenye alama ambazo mko nazo. Performance ya Pamba kipindi cha hivi karibuni imeigusia, lakini uwiano wa alama unawapa tahadhari kiasi gani kwenye mchezo?
Kikubwa kama nilivyosema, tunakwenda kwa tahadhari kwa sababu kama unavyojua ligi ni ngumu. Huwezi kutegemea kama unaenda kucheza ugenini au nyumbani, unakuta tu ni jinsi gani ambayo timu yako iko utayari ule wa kupambana. Tunaona kabisa kama pointi kwa kweli, uliosema pointi hazipishani sana. Kwa hiyo mtu akishinda mchezo mmoja anaruka, akishinda mchezo mmoja anaruka, lakini sisi kama Coastal tunataka kusustain au tuweze kuweka mguu ili tuweze kwenda juu kuliko hapa tulipo sasa. Tunajua tuko katika position ambayo si nzuri na bado tunatakiwa tufanye effort na jitihada zaidi kuelekea kupata dhamira letu kuwa katika nafasi ambazo ziko salama, pengine nzuri zaidi za kuelekea katika mashindano ya kimataifa.
Asante. Swali lingine? Basi kama baada ya kumsikiza kocha Mwambusi kaeleza mipango yake kuelekea mchezo wa kesho, sasa tumsikilize team captain Aaron Kalamba. Karibu sana. Kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Pamba Jiji?
Na kikubwa cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika katika mji wa Mwanza salama, na kubwa zaidi ambacho tumekuja katika kutafuta pointi muhimu sana katika huu mji katika mechi ya kesho dhidi ya Pamba Jiji. Kikubwa tumefuata kile mwalimu ambacho anachokihitaji katika viwanja vya mazoezi na maelekezo yote ashatupa. Na katika tukiangalia katika mchezo wa kesho, sisi kwetu ni muhimu sana. Tumekuja Mwanza kutafuta alama tatu. Hilo ndo kubwa kwa sababu ligi ilivyokaa haijakaa vizuri sana kwa upande wetu na upande wao pia. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa nzuri na mechi ambayo itakuwa ni ushindani mkubwa kwa sababu kila mtu anahitaji alama tatu. Hilo ndo kubwa ambayo tumelifuata katika mji wa Mwanza na katika mechi ya kesho.
Asante. Maswali kwa team captain.
Sawa Captain, kuna faida kiasi gani kwa wachezaji kucheza na timu ambayo katika rekodi hamjawahi kupoteza dhidi yao? Mmecheza na Pamba mara tatu na mmeshinda mara mbili, sare moja kwenye ligi kuu na kwenye mapambano pia kusalia ligi kuu. Kuna faida kiasi gani kwenu kucheza na timu ambayo rekodi inawabeba nyinyi tofauti na wao?
Faida tunayo, lakini katika mpira wa miguu uangalii sana historia ya nyuma. Mpira ni tofauti na hesabu. Kasema 2 mara 2 itakuwa 4, lakini kesho kaenda ikawa tofauti. Kwa sisi historia tunaiweka nyuma, kikubwa tuna focus katika mchezo wa kesho. Kile tulichopangiwa kutafuta na mwalimu na benchi zima la ufundi ndicho tunachokifuata kesho. Sisi tumefuata alama tatu, hatukufuata historia. Hilo ndo kubwa.
Yeah. Kuna swali lingine?
Simba Yanga wana mashabiki wengi, lakini ukizitoa hizi klabu bado kuna klabu ya Pamba Jiji na Coastal Union na Mangush. Inawezekana mashabiki wenu pia wako hapa. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Wanamangush?
Kikubwa tunaomba waje kutusapoti kwa sababu bila wao kunakuwa kuna kauzito fulani baina yetu sisi wachezaji, kwa sababu wao ndo watu wa kutia sisi hamasa. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mashabiki wote waliokuwa katika jiji la Mwanza, wale wote wana Mangush, tunawakaribisha katika mchezo wa kesho kuwapa furaha.